Ilikuwa ni afe kipa afe beki. Ushindi ulikuwa unatosha kuirejesha furaha ya wana Young Africans kutokea Namungo kuja Dar es Salaam, na kituo kitakachofuata kwa hivi sasa ni Algeria kwa ajili ya mechi ya klabu bingwa barani Afrika. Ushindi umeongeza nini, lakini mechi ameitazama vipi? Juma Mwamba, uhali gani kaka?
Ah, salama Jafet, vipi hali bwana?
Salama, uko vizuri?
Niko vizuri, namshukuru Mungu. Hali ya hewa iko vizuri. Ah, wadau wamejaa, umeona bwana, kidogo hali shwari, hakuna shari.
Hakuna shari.
Hakuna shari.
Mambo yametulia kwa hivi sasa.
Yametulia, sura zimeinama chini sasa hivi.
Eh bana, 90 dakika uwanja wa Majaliwa kwa Young Africans walikuwa ni wageni wa mchezo kwa wenyeji wake Namungo, the Thousand Killer.
Yes.
Umetazama vipi mchezo kwa hizo dakika 90? Ramovic akiongoza benchi la ufundi kwa wanayanga kuondoka na alama tatu.
Ah, mchezo ulikuwa mzuri, ulikuwa na tempa kubwa hususan kwetu, lakini pia tumeonyesha ukubwa wetu kwa sababu gemu ya juzi kama tungekuwa tumepoteza ingekuwa mtihani shehe wangu, lakini nashukuru wachezaji wamefanyia kazi ambayo tulikuwa tunayasema, wamefuata mwalimu kile ambacho amewaambia. All in all tumepata pointi 3, alhamdulillah. Tuko nyuma ya dunduka wetu sasa hivi anajiuliza hii pointi moja itazidi itapungua. Kwa hiyo game ilikuwa nzuri kiujumla, tumepata pointi 3, alhamdulillah. Yes.
Dakika 360 si dakika za mzaha mzaha, zilikuwa dakika ambazo zimebeba masononeko na minong'ono mingi ambayo ilikuwa nyuma kabla ya hizi ambazo ziliipa Young Africans ushindi. Kwa tafsiri ya hicho ambacho kilitokea, unadhani watu walikuwa wamekaa kwenye hali gani ingekuwa huo mchezo na matokeo tofauti vile ambavyo ilivyo hivi sasa?
Da, hali ilikuwa mbaya sana kwa sababu kuna nyanja kama tatu au sehemu kama tatu kwa nne. Kama tulivyoongea game ya juzi ile, unaona kuna watu ambao mpira ni mdogo kwao au ni sinki capacity yao ndogo kwenye football. Unakuta lawama alishaanza kupewa mwalimu, maneno yashakuja kwa engineer, maneno yashakuja kwa uongozi. Kwa hiyo kila sehemu mtu anaongea kwa anavyoona, umeona bwana, lakini lawama nyingi inaenda kwa uongozi, kwa maana watu washaanza kujaji Gamondi ameondoka vipi? Unajua binadamu wanataka sababu.
Wanataka sababu.
Umeona bwana, si imekuwa vipi?
Imekuwa vipi bwana?
Yote hao wanakuja kwa sababu mfanyaje? Tumepoteza. Lakini tempa imetulia, sababu imejulikana. Ubaya ubwela nishasema, hii ubaya ubwela sio masiara faza. Unanisikia?
Mimi nakwambia.
Ehe, mzee alinilongoneza kuna siku nikaona niliwaambia juzi hapa sio masiara. Tumekaa shura tumegundua.
Ubaya ubwela.
Na hii nimwambie na bwana Msigwa anataka kupandisha ndege moja. Ubaya ubwela isije kapigwa kwenye fly. Ah, faza nakwambia. Tukiwekwa pamoja unafikiri itakuwaje?
Hatupigwi.
Kwa hiyo Jafeti, ubaya ubwela sio issue ndogo.
Kwa hiyo Juma, unakili wazi sasa hivi Simba Sports unaihofia.
Nahofia slogan na mambo wanaofanya she. Simba wanakufuru nimesema.
Mambo mazito.
Yani kwa kile kikosi chao cha kuungaunga wanaongeza sasa na tunaita bampingi. Umeona bwana? Unajua bampingi? Ah, sio mchezo. Wewe jenda kwa watu wa pwani.
Oya.
Kwa hiyo sio mchezo mzee. Wazee wamekaa shura, matatizo tumeyaona, tufanye nini? Tunaendelea. Tumesema hii ni marathon. Tukimbizane nao hivi hivi, mwisho wa siku atajulikana mkubwa nani.
Kwenye huu mchaka mchaka ambao mpo mechi 11 kwa hivi sasa, tofauti ya alama moja tu kwa yule ambaye ameketi kileleni. Unadhani zinaweza zikawa ni mbio fupi fupi au ni mbio ndefu kwa wewe kuendelea kutetea kile ambacho ulikipata kwa msimu wa 23 24?
Ah, hii ni mbio ndefu. Ukisema mbio fupi basi itakuwa kama ile anafanya Usain Bolt mita 100, lakini hii ni ndefu. Hii ngoma 500. Tutaonekana nani anakata pumzi mapema nani, sijui umeelewa? Hii ni mbio ndefu. Mbio ndefu na iliyokuwa na ubaya ndani wake. Umeelewa? Kwa hiyo marathon kama nilivyosema inaendelea. Umeona bwana? Aliyekuwa kati, aliyekuwa nyuma, aliyekuwa mbele, atuangalie nyuma.
Ardhi ya Algeria haijawahi kukuruhusu wewe ukaondoka salama.
Yes.
Kwa fainali ya shirikisho kanuni ziliamua kwamba MC Alger wawe mabingwa wa kombe la shirikisho, lakini kwa CR Belouizdad mabao matatu yalifungwa pale uwanja wa Julai wa 5, USM Alger kumradhi.
USM Alger. Yeah.
Lakini hivi sasa unarudi kwenye ardhi ile ile ambayo ilikunyima matumaini mengi ambayo ulikuwa unayataraji kutoka kwao. Vipi kwa safari hii? Unadhani mnakwenda kufufukia pale pengine labda yakajirudia yale yaliyotokea kule Tunisia?
Jafet, Yanga ina wachezaji wazuri sana. Ina wachezaji ambao wana experience na mashindano kama hayo makubwa, lakini pia wanaweza kufanya maamuzi kwa game yoyote.
Hiyo mechi unaoitaja msimu uliopita tumefunga nchi 5 tena away. Umeona bwana. Kwa hiyo Yanga tumeshatoka kwenye ile hofu ya kwamba sijui Mwarabu sisi kwetu kama mchekea, sisi away hatuwezi kunani. Tuna wachezaji ambao wanaweza kufanya kitu away na kikatupa nani. Ukiangalia ile finali ambayo tulicheza, kama ulikuwa makini sana, ile ilikuwa tumezulumiwa shehe wangu. Kwa sababu Faza unakumbuka tulipigwa malai 80, uwanja kwa moshi mtupu. Moshi mtupu na msepe iko juu pale. Umeona bwana, lakini hakuna hatua yoyote ilichukuliwa. Alikufa goli moja, wakapata nani ya kikanuni, si ndio? Kwa hiyo kwa hilo kwa kusema Yanga sisi tunaweza kushinda sehemu yoyote. Na quality player sina hofu. Umeona bwana? Utulivu tu wachezaji wawe nao. Kwa mfano kama hizi game za ambazo tatu tumecheza tumefungwa, ukiangalia sababu kubwa ya shehe ni utulivu. Wachezaji wana dominate mpira mpaka nani na mpaka dakika za mwisho, asilimia kubwa za kumiliki mpira. Nafasi wanazipata mpaka kwenye penalty box. Finishing tu ndio inakosekana. Sasa inakosekana kwa nini? Kwa sababu ya kutulia na utulivu tu ambao tumeuona. Kulikuwa wachezaji kama wachezaji, lakini pia kulikuwa kuna umafia ndani yake.
Mbona kwenye kichaka cha umafia mmejificha sana?
Bracket inaeleweka. Inaeleweka. Umeona bwana, kama mtu mzima unaelewa. Wewe Dube sio kwako anakuambia kichwa kinamuuma.
Lakini alizungumza na aliyezungumza ikabidi aombe msamaha kulingana na joto alilopewa.
Umeona bwana Akaomba kwa sababu walikuwa waelewi, wanaweza wakamwekea zana tofauti, lakini katoa sababu yana jamani, mimi kichwa kilikuwa kinanigonga nikipangua mechi.
Kichwa kinapasua pale.
Kwa hiyo tukaona labda kama ilikuwa sababu, lakini tumekaa tukaona kumbe bwana wanafanya hivi. She Simba mwaka huu amezamilia.
Kwa hivi sasa kichwa kimuumi.
Akimuumi. Kwa hiyo concentration tu ya kwenye 18 pale.
Wapo wanaowaza na mwanzoni mwa msimu walikuwa na matarajio ya kuona makubwa ambayo Prince Mpumelelo angeyafanya kwa Young Africans, lakini mpaka hivi sasa hana mchango wote kwenye nyavu za Young Africans, hususan kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Hili wewe unaweza ukalitafsiri vipi? Lakini kwenye mbio za kuwania kiatu cha mfungaji bora bado unamuweka au unaacha mechi ziamue?
Naacha mechi ziamue kwa sababu kusema hivyo leo ni mapema sana. Moja ya watu ambao wana hofu na Mpumelelo, mimi mwenyewe wa kwanza, na nilishasema zaidi shahidi kupitia kwenye vyombo vyenu kwamba Dube tumemchukua, lakini kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa sasa hivi ambacho wanayanga wengi walikuwa na nani bado hajakifanyaje, hajakionyesha. Kwa hiyo Dube ana deni kubwa sana kwa mashabiki, kwa uongozi, kuonyesha ile thamani aliyochukuliwa kutoka Azam, ile varu ambayo tumempa, ana deni kubwa la kutuonyesha. Lakini pia nikienda mbali zaidi, Dube ajifanyie assessment yeye mwenyewe, umeona bwana, kabla hajafanywa assessment, kwa sababu ni mchezaji mzuri, lakini wai, unajua ngoja nikwambie, modern football sasa hivi namba 9 kama namba 9 sio utegemee ulishwe, si umeelewa? Yaani modern football sasa hivi unatakiwa na wewe usafe. Sasa Mpumelelo unamlisha, lakini bado still
Akupi kile
kwa hiyo kama ni ubaya ubwela tushafanyia kazi, tutaona kama ni ubaya ubwela au ndo kiwango kimedrop. Time itasema.
utafahamu.
Yes.
Bana, kwa yule mwamba wa Lusaka anaendelea kuonyesha tofauti yake na wale ambao wanatangulia, ama yeye akitangulia basi wale watakaomfuata basi utaona tofauti yake. Nini ambacho mnajivunia zaidi kwa uwepo wa Clatous Chota Chama ndani ya kikosi cha Young Africans?
Clatous niliongea mwanzoni, uwepo wake au faida yake ya kumleta Jangwani, kuna watu wa mpira walinielewa na wengine ambao mpira bado wamekuja nao juzi wana. Kwa nini Yanga wamempa mwaka mmoja tu ya kumsajili? Umeona bwana? Unapomsema Chama ni mchezaji mzuri ambaye ana experience ya mashindano makubwa. Umeona bwana? Lakini pia hata upangaji wake huwezi kumpanga dakika zote 90 kutokana na age yake. Lakini kwa ile experience yake ambayo ako nayo, mchango wake ndo kama ule. Ukimpa set pieces anavyofanya, pasi anazopiga, hatari anayoweka kwenye lango pale, unaweza ukajua unapata penalty au ukapata foul card advantage. Kwa sababu pale kuna wapigaji wawili kwenye Yanga. Kuna Ziki mzee wa Blockbuster Missile, kuna Chama mzee wa Chop Banana. Kwa hiyo ni faida kwetu, lakini ukiangalia kwa haraka haraka ndio tunasema bwana Chama ni mzee, Chama ni nini? Lakini advantage yake ni hiyo.
Lakini kwa hivi sasa Blockbuster hazifanyi kazi kabisa.
Ni time, si nimekwambia ubaya ubwela. Wewe Jafet, si unanielewa au nirudie kwa lufuba? Kuna mambo hapa mimi nitalopoka. Alikuja msemaji wao, kuna vitu nimekwambia tumemfanyia kazi. Tulikuwa tunaona kama analopoka.
Jasusi
Yes, so licha ya kujasusi kuna mambo mengi kaongea pale ambayo wengine ya siri ya kambi. Fadha ulikuwepo siku ile?
hakuwepo
Kuna vitu kaongea tukasema labda macho ya watu. Lakini kuna vitu ni kweli rafiki yangu.
kwamba ubaya ubwela unafanya kazi. Kwa hiyo kumbe ni kweli Young Africans wa shamba wa mapenzi.
Sio katika sekta hiyo, sio shamba mapenzi sasa.
Maana alisema hapa kwamba Young Africans wa shamba wa mapenzi.
Alafu katika ulimwengu huo Katika ulimwengu unaosema hakuna mjanja wala mshamba.
Unaweza ukapigwa tukio muda wote.
Kuna mtu hapa hapa mkewe ndo ana nguvu kuliko yeye na mjanja sana ukimpa hizi mic mwenye kuongea.
Okay.
Sitaki nimtaje jina, mwenyewe anajijua. Kwa hiyo huu ulimwengu hauna ujanja shehe wangu. Hata wewe Jafet unaweza kunani, kumbe mama yetu huko nyumbani ndo ana nguvu. Mimi sio nafuga ndevu. Kuna mtu aliambiwa toa mandevu yako hayo.
Na akatoa.
Kibinti tu kidogo dogo, lakini ndo mke katoa, anambia sitaki nione uchafu wako. Sasa ulimwengu hakuna ujanja wala mshamba shehe.
Kwa Azizi aliambiwa atoe nini?
Anajua mwenyewe alichoambiwa, lakini sio sekta hiyo shehe wangu. Na sio huyo tu anayemzungumzia, yako mambo mengi shehe. Nimekuambia siku moja kuna watu wanatumwa uwanjani kwenye game zetu, wanakaa area tofauti tofauti. Na kazi yao nimekuambia, umeona bwana. Na siku nimekuambia nitakuja kuwataja.
Au watu.
Wewe unafikiri ubaya ubwela ni slogan tu? Wanaifanyia kazi.
Kimataifa inaweza ikaingia ubaya ubwela.
Kimataifa ndo nimeshangaa juzi kupoa ndege moja, nasema inaweza kapigwa bao bila juu ya anga huko. Hii nani inabidi ajitathmini kidogo. Sio mchezo, tukae nao pamoja hawa. Bora tuondoke tofauti tu.
Sasa kama mnaenda taifa moja kaka, tofauti ya siku moja kwenye mchezo, kwani upewe ndege tofauti?
She nikwambia. Huu upendo unaona tuko nao na Simba ni hapa tu, lakini tukikaa nje ya hapa. Kisugu mimi kuniambia ikitokea mechi wanamtaka mtu ana ndevu mrefu kama Juma, mimi ananitoa. Unaona famasi yao anaweza kunitoa kweli? Wewe unaweza ukacheka unajua huyu ananitania, ananitoa kweli. Kwa hiyo kuna vitu tunaviongea kama blanda lakini vinafanywa kazi kweli. Sasa sisi Yanga sio watoto wadogo, sasa hivi tuna stick kwenye hao mambo.
Na wale waliosema
Bana Juma, lipi unalo la kuambia wana Young Africans? Tumeanza mwezi wa 12, leo ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 12 mwaka ni 2024, ukingoni mwa mwaka 24 sasa. Lipi unalo la kuambia wana Young Africans kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika?
Cha kuambia wana Yanga tuwe na utulivu. Huu mwaka sio mwaka wa mchezo mchezo. Sio mwaka wa mchekea. Huyu Mohamed kurudi hataki masiala kwenye kiti chake. Anataka arudishe ufalme kwa ari na mali. Kwa hiyo kuna taarifa kubwa ya kikachero ambayo tumeipata kwenye matawi yote ya wana Msimbazi. Kazi kubwa na majukumu wanaopewa, mengine wanamkufuru mpaka Mungu. Kwa hiyo wana Yanga popote walipo, tusiparaganyike sisi kwa sisi, tuwe kitu kimoja kama falsafa yetu tunavyosema, daima mbele nyuma mwiko. Umeona bwana, tuwaamini uongozi wetu, watuamini wachezaji wetu, kwa sababu leo hii kuna shoti kubwa ndio kupigishwa. Injinia aonekane anafanya nini?
Anavuruga vuruga mambo.
Anavuruga mambo. Unaona?
Anacheza blanda nyingi.
Na ukitaka kujua injinia ni mtu makini, wewe unaona anawajibu jibu.
Hivi injinia alikuwepo kwenye mechi dhidi ya Namungo?
Sikuwa makini kumwangalia pale.
Kwa makini.
Lakini nitaka nikupe kitu kimoja. Kuna mambo yanaongelewa, huwezi kuta yule anajibu. Tunajibu sisi na watu kwa sababu anatumia akili kubwa sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wa Yanga ambao wana uvumilivu mdogo kwenye football au kwenye mechi. Umeona bwana? Unakuta lawama mtu anampa kiongozi, anampa mwalimu, umeona bwana, bila kufuata sababu ya kimpira na kupeleka lawama yake sehemu ambayo inafanyaje? Inastahili. Sasa tuwe watulivu kama sifa yetu tunavyosema. Umeona bwana? Tuconcentrate na mechi zetu, umeona bwana? Marathon inaendelea, mwisho wa siku tunaweza tukiparaganyika tu hao jamaa tunawapa chance, wanaweza wakachukua nani? Wanaweza wakachukua taji. Yes.
Mkijitikisa tu.
Tukijitikisa tu tumeliona hiyo. Wanatafuta gepu tu. Wapigishe shoti kwenye uongozi, wapigishe shoti kwenye matawi, wapigishe shoti kwenye nani? Sasa hiyo haiwezekani.
Na vitu kama vilikuwa vimeanza kuingia hivi.
Si unaona mechi tatu kwa Yanga sio mchezo.
Kongolo alisema
Kwamba ukubwa wa Yanga anapigwa game tatu. Mtoto kama Tabora yule rafiki mpaka leo anasherehekea, unafikiri jambo dogo?
Swala kubwa sana hili.
Yaani kama amepata ndele vile.
Bao tatu kaka, unajua
Umeona bwana, umeona bwana. Kwa hiyo sio kitu kidogo she. Tuwe watulivu, tuwaamini viongozi wetu, wachezaji wetu, tuconcentrate na mechi zetu basi.
Unakubali kwamba maarifa ya Ahmed Ally yanawazurulisha sana idara ya habari ya Young Africans, pengine labda na uongozi kwa hivi sasa, kwa sababu ubaya ubwela unakili wazi kwamba ni moja ya kauli mbiu ambayo inawatafuna kwa hivi sasa.
Ahmed Ally ana kitu kimoja yule brother. Yule ni msomi mzuri lakini kuna mambo unajua anafanya kama ya kitoto. Na mimi nilisema before, Ahmed Ally wakati yuko Azam alikuwa anafanya kazi nzuri sana kama mwandishi. Lakini katoka kule akaja kwa wauni. Umeona bwana, sehemu ambayo hata malipo yako huwa anafichwa. Kuna mtu alikuwepo huku mwenyewe akaja kuropoka baadaye, jamani mimi nalipo laki ngapi? 700,000. 700,000. Umeona bwana? Mwenyewe akaropoka, jamani nalipo 700,000. Kwa hiyo hiyo ndio slogan yao na ndio tabia zao watu wa huku. Kwa hiyo ametoka sehemu yenye heshima nzuri, amekuja sehemu ambayo atajivunjia heshima mwenyewe. Mimi nafikiri anatumia nguvu kubwa sana kuibrand team na kuisemea mpaka anapitiliza, anaongopa. Ndio yale nilikwambia juzi, mambo fulani alifanya ya kitoto hapo.
Uwezi ukatoa siri ya kambi yako. Wewe kama una kachero umemtuma kwenye timu nyingine, kwa nini unamtaja? Uone kama unatushtua hapo?
Inawezekana alikuwa anawatikisa tu, anakubali.
Ah, sio kutikisa she, sio kutikisa. Sio kutikisa. Ubaya Ubwela kweli, kama wewe unaloga, hivi anayeloga anasema. Kwa tumeona walikuwa wanalopoka lopoka kina Kisugu, tunaloga kweli sio? Eh bana, wanakufuru wanaloga kweli. Kwa hiyo kuna mambo ya Ahmed Ally anaofanya anaita utoto. Umeona bwana, ukimfananisha na Ally Kamwe, Ally Kamwe ni mdogo kwake, lakini Ally angalia, kuna vitu anaongea kimisingi, kifootball. Umeona bwana, kuna misingi anasherehesha, kuna misingi anafanya hamasa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo huyo mtu tofauti wake mkubwa sana na msemaji wetu. Lakini pia mwaka huu kama akikosa taji, Ahmed Ally anachangia kwa kauli zake. Kwa sababu katushtua.
Kawaamsha.
Hata yeye au sio faza? Katushtua. Sikaja kaongea hapa siku ile. Umeona bwana? Kama wakikosa taji mwaka huu uanze naye kwamba bwana wewe kuna kodi ulizitoa. Umeona bwana? Majasusi uliwataja mapema, sio tu katumwa Hamisa umemtaja mapema. Umeona bwana? Vimefanywa kazi. Na ndio maana mwalimu wetu mpya alivyosoma falsafa yetu akajua tatizo lipi. Alivyokuja akasemaje mfumo wake?
Pombe hakuna.
No party no nini, hiyo ndio falsafa yake. Na juzi baada ya game wamepiga gwaride pale.
Ah.
Haujaona?
Ramovic huyo.
Faza baada ya game watu wamekimbia pale, ambia bwana kuna makosa mlifanya hapa, kimbieni gwaride hapa. Na Mungu ashakufa hapo. Limepigwa gwaride, jamani hamjaona? Wamepiga, maana yake nini? Yaani kuna kitu pale cha kujiangalia kwamba huyu jamaa hana masiara, hataki masiara mwaka huu.
Juma, neno la mwisho umeongea dakika 7 kaka.
Dakika 7 ni nyingi.
Shukrani sana.
Haya bwana, asante sana.
Nikoi.